Nam, uhali gani ndugu yangu, leo ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo Mungu ametupatia rehema na baraka ya kuweza kuona siku ya leo. Kubwa ambalo TanAfrica limeiandaa siku ya leo kwa ajili yako ni kuangazia michezo ya Jumuiya ya Madola. TanAfrica leo hii itakwenda kufichua mengi usiyoyajua yaliyojificha ya hatari na yasiyostahili kuabudiwa na mwanadamu nyuma ya michezo ya Umoja wa Jumuiya za Madola. Mimi ni Simon Mzwanda na hii ni TanAfrica TV. Lakini kwanza, kabla hatujaendelea, labda tuelimishane nini maana ya michezo ya Commonwealth ama michezo ya Jumuiya ya Madola. Michezo hii ya Umoja wa Madola kwa mara ya kwanza ilianza mwaka 1930. Lengo la kuanzishwa kwa michezo hii ni moja tu, ni kuwaleta pamoja mataifa yote yaliyotawaliwa na mtawala wao Mwingereza mara baada ya kupewa uhuru wa bandia. Ni mataifa 55 yaliyowahi kutawaliwa na taifa la Uingereza yenye idadi ya watu takriban bilioni 2.5. Mataifa hayo ndiyo hujitokeza kwa wingi kushiriki michezo hii ya Jumuiya ya Madola na inayofanyika kila baada ya miaka 4 katika kila kipindi. Michezo iliyomalizika hivi siku chache zilizopita, yani ya mwaka huu 2022, ilikuja na sura ya tofauti, sura ambayo iliyotufanya TanAfrica na jopo la timu nzima kuingia mzigoni kuanza kufanya upembuzi yakinifu ni nini kilichojificha nyuma ya yaliyoonekana katika michezo ya mwaka huu 2022. Eneo la kwanza ambalo lilivuta hisia za watu wengi ni eneo la ufunguzi wa shughuli hizi, na mara baada ya kuonekana kwa mnyama anayejulikana kwa jina la nyati ama wenzetu anamuita bull, ambaye alionekana kuwa na maajabu mengi sana. Ni mnyama aliyetengenezwa kielektronikali na ambaye alionekana kutembea na kufanya ishara zilizokuwa zinafanya watu kubaki midomo wazi. Na leo tutaeleza wazi ni nini hasa kilichokuwa kikimaanishwa. Jambo la pili lililoacha watu vinywa wazi ni aina ama mfano wa jumba lililojengwa ndani ya maonyesho hayo ama katika siku ya ufunguzi wa maonyesho ya michezo hiyo, na jumba hilo kuungua moto. Lakini kile msichokijua, ukirudi kwenye maandiko, jumba hili linafanana kabisa na jumba lile linaloonekana kuwa ni kama mnara wa Babeli. TanAfrica tuliweka jicho letu kwa ukaribu hapa, tukarudi kwenye vitabu vya dini na kugundua yafuatayo. Lengo la kujengwa kwa mnara wa Babeli ilikuwa watu walikuwa na lengo la kutaka kwenda kuona Mungu anakoishi, na baadaye Mungu aliwapa pigo la mchanganyiko wa lugha na wakashindwa kuelewana, na hatimaye ujenzi wa mnara huo kuishia hapo hapo, haukuendelea tena. Leo hii watu wanapotaka kujenga minara, basi husema wanajenga minara inayoelekea juu ama mbinguni, lakini hawamaanishi ya kwamba ni minara ambayo inakwenda kumwona Mungu ama yenye lengo la kuwafikisha kwa Mungu. Lugha hii huenda ikawa sio rafiki kwa baadhi ya watu. Ndicho TanAfrica tunachoamini mara baada ya kuona hiki kinachoendelea hivi sasa. Lengo lilikuwa ni kuanza kuunda utawala wa Lucifer ama utawala wa Shetani, na ndipo hasira ya Mungu ilipopanda na hatimaye kuwapa pigo la kuwapa mchanganyiko wa lugha. Utawala ulioshindwa miaka mingi iliyopita unarudishwa tena ndani ya ardhi ya Uingereza. Unaowaona hapo ni vijana sita, yaani wanawakilisha miaka 6. Walichoshika kwenye mikono yao hivyo vitu vinavyong'aa ni mawe yanayojulikana kwa jina la Christ Shard, yani ni mawe ambayo yamezaliwa na mwanga ndani yake, na haya mawe yanawakilisha Luciferian ama waabudu wa mwaminio shetani. Upotoshwaji mwingine unaofanywa na hawa watu ni mmoja, kutumia upinde wa asili wa mvua ambao una rangi saba, na rangi saba zile kila moja ina maana yake, tena maana thabiti yenye kuleta uhai katika maisha ya mwanadamu na mimea. Wajuzi wa kubadilisha mambo wakaja na ya kwao, wakatuletea hii yenye rangi sita.
Kila rangi inaashiria umauti wa sherati na dhambi za kuipinga ile kweli inayohubiriwa na wengi kuhusiana na uhai wa dunia yetu. Na sasa hii inawakilisha masuala ya ushoga na kuhalalisha kila vitendo visivyofaa kufanywa na mwanadamu. Na sasa tuangazie eneo hili la huu mnara uliowekwa katika eneo lile la Birmingham wakati michezo hii ilipokuwa ikiendelea. Tulisema hapo awali vijana hawa wako sita kwa namba, lakini wakimaanisha ni miaka 6 iliyosalia. Na unapoangalia kwenye hilo duara unaona kuna sura ya mtu ndani ya jengo linaloungua, na huyo inasemekana kulingana na tafsiri zao kwamba ndiye Lucifer mwenyewe akiwa umo ndani kwenye huo moto na akiwa amekasirika sana. Jambo jingine linaloendelea kutokea ni vijana hawa kukutanisha yale mawe yenye ule mwanga pamoja, na baadaye unaona moto ule unaanza kuzimika na kisha kuzimika na kutokomea kabisa. Mara baada ya hapa, wananyanyua mikono yao juu wakiwa wameziunganisha taa zao wakiwa na maana, na sasa tunazungumza lugha moja. Dunia nzima itazungumza lugha moja, yani lugha ya Lucifer peke yake, jambo ambalo Mungu alilikataa kipindi cha utengenezwaji wa mlima wa Babeli. Ama kwa hakika dini zimeletwa tu, yaliyomo ndani yake hatuyajui. Mwingereza leo anathibitisha hata shetani naye alikuwa ni rangi nyeupe. Endelea kufuatilia TanAfrica, tutakujuza mengi. Hii ni sehemu ya kwanza tu, na tutakuwa tuna mwendelezo katika kila hatua ya michezo ya Jumuiya ya Madola na yanayoendelea hivi sasa, likiwemo la upatikanaji wa Pope kutoka katika bara la Afrika. Kwa mara ya kwanza ataliongoza kanisa la Katoliki, na huyu ndiye atakayekuja na mambo mazito makubwa ambayo wengi hatukuyatarajia. Utawala wa New World Order, yaani mmoja serikali, moja dini, moja sheria, chini ya Illuminati ndio ambao umeweka takriban viongozi asilimia kubwa katika bara la Afrika, ikiwemo hata nchi tunazozifahamu na tunazozikalia. Tawala zilizojaa dhuluma, upotoshwaji wa haki, matumizi ya nguvu na kutokuwa na utu wala ubinadamu. Nataka niwafahamishe ndugu zangu, ni lazima wayakubali haya ili waweze kutimiza masharti ya kukaa madarakani. Wakiyakataa na wao watauawa kama wenzao walivyouawa. Sehemu ya pili tutaangazia yule mnyama aliyekuwepo pale kwenye eneo lile la viwanja vile vya Birmingham ilipofanyika michezo ya Jumuiya ya Madola. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Simon Mzwanda, TanAfrica TV.